Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya maswali na majibu, na leo swali la kwanza nimelifuta, lakini nakumbuka maelezo yake au swali lenyewe. Muulizaji anasema kwamba siku tatu ambazo kwamba tunafunga za kila mwezi, tunaambiwa tufunge kila mwezi siku tatu, ni siku gani hizo? Yeye anachokijua muulizaji ni kwamba tunatakiwa tufunge Alhamisi na Jumatatu. Sasa hizi siku za mwezi nyingine ni siku gani siku tatu hizo? Jawabu ni kwamba siku tatu hizi za ambazo kwamba ni sunna pia kuzifunga katika mwezi ni siku ambazo kwamba zinaitwa ayami albir, ni tarehe 13 ya mwandamo wa Kiislamu na 14 na 15 kwa mujibu wa mwandamo wa nchi ulio au sehemu ulio, si kwa mujibu wa mwandamo wa sehemu nyingine. Utafunga siku tatu hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika riwaya kwamba kana la yuftiru ayyam albid fi hadarin wala safar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi kufunga hali yani katika siku hizi za zinazoitwa ayyam albid, akiwa yuko safarini au akiwa yuko nyumbani hakusafiri. Na katika riwaya nyingine kutoka kwa Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahr thalathat ayyam albid, kwamba Mtume sallam alikuwa anatuamrisha tufunge siku tatu, ndio hizo zinaitwa siku za bidh, 13 wa 14 wa 15, ni hizo tarehe 13 na 14 na 15. Kwa hivyo hizo ndio siku ambazo kwamba pia ni sunna kufunga, pamoja na kwamba kufunga Alhamisi pia ni sunna vile vile. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.